Habari na karibu katika video fupi sana ambayo itakujuza kuhusu mfumo wa biashara na kampuni ambayo inaweza ikabadilisha maisha yako ya kiafya na kiuchumi. Kampuni hii inaitwa BF Suma. BF Suma ni nini? BF Suma ni kirefu cha maneno yafuatayo. Kirefu cha Bright Future Superior Unique Manufacturer of America. Hicho ndio kirefu cha BF Suma. Lakini kwa kifupi, BF Suma ni kampuni ambayo imeanza mwaka 1993 huko Hong Kong. Ilianza mwanzoni kama kampuni ya kutengeneza madawa ya binadamu ambayo inaitwa pharmaceutical. Lakini mwaka 1995 ikaamua kuanza kutengeneza bidhaa za afya lakini za asili. Okay? Kwa hiyo ikaanza kufanya research na kutengeneza bidhaa za asili. Kwa hiyo ilifungua makao yake makuu Los Angeles, Marekani kwa ajili ya hicho kitengo tu cha kutengeneza bidhaa za aina hiyo. Kwa mwaka 2000 ikapewa vyeti viwili. Cheti cha kwanza ni cha Food and Drug Administration cha Marekani na cha pili ni Good Manufacturing Practice Marekani. Mwaka 2007 kampuni ya BF Suma, hii ndio tofauti kubwa ya kampuni ya BF Suma na kampuni nyingine za kawaida. Mara nyingi kampuni nyingine za kawaida soko la Afrika kwao ni soko la by the way, maana yake inafanya huko kwenye nchi nyingine huko, baadaye ndio inakuja hapa Afrika. Lakini kampuni ya BF Suma ikasema tuna bidhaa nzuri sana za kiafya, tuna bidhaa nzuri sana ambazo zinaweza kusaidia watu wengi kiafya. Ikasema lakini soko la Afrika kama Afrika katika mfumo huu wa biashara za kushirikishana au biashara ya mtandao, inabidi twende kule Afrika tuanze kujenga biashara. Kwa hiyo kampuni ya BF Suma Afrika ni soko mama kwao. Imekuja huku Afrika, imeanzia hapa. Mtu wa kwanza kujoin BF Suma ametokea Afrika na ipo bado Afrika, haijafika nchi nyingine zote. Kwa hiyo unaposikia BF Suma ipo katika nchi za Afrika. Kwa hiyo mwaka 2007 ndio ikaanza kufanya research. Mwaka 2010 ikapata nchi ya kwanza ya kwenda ambayo ni Kenya. Ikaanza Kenya, ikaja baadaye Uganda, ikaja Tanzania. Lakini Tanzania ilikuja kwanza kurejista bidhaa zake zote TFDA. Baada ya hapo ikaingia Zambia, baadaye ikarudi Tanzania tena kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo katika nchi zote ambazo BF Suma ipo, obvious ni nchi za Afrika, nchi Kenya, Uganda, Tanzania, Zambia, pamoja na nchi kama vile Nigeria na Ghana na nchi kama Kongo ndio imeanzaanza hivi karibuni. Kwa hiyo Mwafrika sasa hivi una nafasi ya kupata kampuni ambayo inaanzia kwenu Afrika, sio kampuni ambazo zinatokea Asia au kadhalika, imeanzia hapa ilipo. Lakini kwa hiyo kuna bidhaa ambazo zinaendana na mazingira yetu, zinaendana na watu wetu. Kwa BF Suma kila bidhaa zimesajiliwa na TFDA na kila nchi ambayo ipo imesajiliwa, na vile vile sisi tumepitishwa katika halal ya Waislamu kwa ajili ya bidhaa kwa ajili ya Waislamu. Sasa kwa nini kampuni ya BF Suma? Kwa nini wewe leo uangalie BF Suma kama fursa ya biashara tofauti? Ni kwamba BF Suma ina bidhaa bora za kiafya na zinahitajika sana na watu. Kumbuka BF Suma imefocus katika market yetu hii, soko letu hili. Kwa hiyo inaendana, bidhaa zetu zinaendana na sisi. Na bidhaa ambazo soko la Afrika linazihitaji sana, ni kampuni pekee ambayo imeanzia biashara yake Afrika. Inakupa nafasi ya wewe mtu wa kawaida kuingiza kipato kikubwa kwa mtaji mdogo. Naposema mtaji mdogo, kweli BF Suma ni mtaji mdogo. Sasa bidhaa ni bidhaa gani za BF Suma? Kuna makundi kadhaa ya bidhaa. Sitozitaja sana kwa moja moja, tutataja makundi. Na katika kundi hilo tutataja bidhaa chache. Katika kuna bidhaa za nguvu za kiume na mfumo wa uzazi wa wanaume. Hapa kuna bidhaa inaitwa prostate, zipo nyingi, lakini kuna bidhaa inaitwa prostate. Hii kazi yake ni nini? Kurudisha nguvu za kiume za mwanaume, lakini vile vile inatoa tatizo la tezi dume bila kufanyia operation na tatizo la mkojo, watu wenye matatizo ya mkojo kama wanaume, watu wazima. Kwa hiyo mwanaume ambaye anataka kurudisha nguvu zako kama kawaida bila madhara, prostate ipo kwa ajili ya hiyo. Kuna bidhaa za mifupa na viungo, hapa na bidhaa ambazo kwa ajili ya watu mifupa inayolika, maumivu ya viungo, hapa zipo bidhaa zile za kuchoma choma moto, sijui miguu kuwaka moto na kadhalika. Kuna kinga za mwili na uzazi kwa wanawake. Hapa kuna bidhaa ambazo za kinga za mwili kama vile Pure and Broken kwa ajili ya mambo ya kinga ya mwili tu. Bidhaa za uzazi wa wanawake kutoa fibroid au kivimbe kwenye kizazi bila kufanyia operation, tunazo hizo bidhaa ambazo zinasaidia watu wengi. Kuna bidhaa za kupambana na uzee. Kuna bidhaa kwa ajili ya wanawake kwa ajili ya kutoa mabaka ya chunusi, watu wanapata mabaka ya chunusi. Lakini tuna bidhaa hapa za kuimprove kutoa makunyanzi ya uso kwa wadada. Lakini tuna bidhaa za mzunguko wa damu, tuna bidhaa kama Microtusa yenyewe kazi yake ni kumfanya mtu asipate stroke, mtu wenye ganzi za mikononi na miguuni iondoke. Kuna bidhaa za mmeng'enyo wa chakula kama Consilax ambayo kazi yake ni kutoa mtu ambaye anakunywa choo kigumu, hii inasaidia. Lakini vile kuna bidhaa kwa ajili ya kutoa hemorrhoid au bawasiri au ile nyama inayotoka mtu anapoenda haja kubwa. Kuna nyama inatoka kwa watu wengi Afrika wana tatizo kama hilo, hiyo inatoka. Kuna bidhaa za usafi wa nyumbani, usafi binafsi, sorry. Hii ni bidhaa ambazo wewe binafsi utajitekea kama vile dawa ya mswaki, sabuni. Kuna bidhaa inaitwa Femicare kwa ajili ya mwanamke kujisafisha sehemu zake za siri, inarudisha sehemu zake za siri kuwa kama zamani. Lakini vile vile bidhaa za maisha ya kila siku kama dawa ya mswaki, sabuni maalum ambayo inatoa mabaka mabaka, inatoa michirizi, imetengenezwa kwa kwa mitishamba, lakini ina green tea mle ndani, ina asali mwitu, ni nzuri. Lakini kuna kahawa. Hizi kahawa zinasaidia katika kinga ya mwili, kutoa uchovu, lakini vile kahawa hii inakufanya wewe uweze kupata usingizi kama mtoto. Utaona bidhaa zetu jinsi zilivyo. Na asilimia kubwa ya bidhaa hizi hapa sisi Waafrika tunazihitaji. Sasa vile vile kampuni ya BF Suma inakupa nafasi, bidhaa zake zote zimesajiliwa jamani, zimesajiliwa na TFDA na mamlaka kubwa huko duniani. Sasa ukiangalia TFDA, karibia kila bidhaa ina cheti chake cha kusajiliwa. Lakini vile vile kampuni ya BF Suma ni kampuni pekee ambayo inakupa nafasi wewe mtu kujiingizia kipato. Inakupa njia tano za kujiingizia kipato. Njia ya kwanza ni mauzo ya rejareja. Unapokuwa mwanachama wa BF Suma utapewa ID namba yako. Sio ID namba tu, lakini utapewa vile vile website yako binafsi yenye jina lako kama vile Facebook account yako ulionayo. Sasa hapo utaweza kuona unaweza kununua kwa jumla ya rejareja. Sasa kitu kikubwa kuhusu BF Suma ni kwamba mtu ambaye ni mwanachama utanunua kwa pungufu la 20%. Kwa ukienda kuuza nje unawauzia watu unapata faida ya 20%. Faida ya pili ni kwamba inakupa nafasi wewe mtu ambaye ni mwanachama kujenga timu na kuwashirikisha watu wengine bila kuwa na duka wala bila kuwa na mtaji mkubwa. Hii ni biashara yetu ya kuwashirikisha watu, unawaambia watu kuhusu faida za bidhaa za huduma, bidhaa za BF Suma na vile vile unawaambia fursa ya biashara ya BF Suma. Kwa hiyo utalipwa 5% mpaka 28% ya mauzo yako wewe binafsi, lakini utalipwa tena 5% mpaka 28% ya mauzo ya timu yako. Okay? Vile vile kwa nini tofauti ya BF Suma na mfumo kawaida wa biashara ambao tumeshazoea huko duniani, tofauti yake ni nini? Katika BF Suma tunasema kwamba mfumo wa kawaida tuliozoea wa usambazaji wa bidhaa, kwa sababu watu wengi wanasema duka, niwe na duka, niwe na supermarket, inakuwaje? Natakiwa niwe na wafanyakazi. Hapana, hii ni biashara ya kushirikishana. Kwamba kawaida tumezoea kwamba umeshazoea kwamba bidhaa inapotoka kiwandani inapitia kwa wakala. Wakala anapata faida yake, anampa wakala mdogo, wakala mdogo naye anampa kuna kabla haijafika kwa duka kunakuwa kuna TV zinalipwa pesa, redio zinalipwa pesa, Facebook siku hizi wanalipia makampuni makubwa ili waweze kutangaza, wasanii maarufu wanalipwa. Sasa katika BF Suma wewe haipo hivyo, maanake bidhaa hii tumeshazoea inakufikia hadi wewe mtumiaji. Kinapokufikia wewe mtumiaji sasa, tofauti yake ni kwamba kuna watu wameshaingiza pesa, wewe sisi wote ni mtumiaji, lakini BF Suma inasema hapana, wewe unaifahamu vizuri bidhaa, wewe upo karibu na bidhaa, na wewe una uwezo wa kuambia watu wengine faida za bidhaa husika. Huu mfumo si sahihi. Sasa tunakupa nafasi, mfumo wa BF Suma ina hela ambazo zinawalipa mawakala, zinalipa TV, redio, wanalipa mitandao ya kijamii, kampuni inalipa wasanii maarufu, wanakulipa wewe mtu wa kawaida kuwashirikisha watu wengine. Maanake bidhaa zinatoka BF Suma inakufikia wewe mtumiaji wa mwisho. Kwa hiyo wewe sasa unapewa bonus, hii bonus ya kujenga timu na kushirikisha watu wengine. Unapofanya hivyo unalipwa 5% mpaka 28% ya mauzo ya timu yako. Lakini vile vile kuna faida nyingine ya kutengeneza viongozi. Katika BF Suma unapotengeneza viongozi wengi unafanikiwa zaidi, lakini vile vile unawafikia watu wengi zaidi. Mtu ambaye anafanya hivyo unalipwa zaidi. Utalipwa hadi 25% ya mauzo ya watu ambao utawatengeneza kama viongozi ya wao na timu zao nzima. Kwa hiyo hiyo ndiyo faida nyingine ambayo BF Suma unaipata. Lakini vile vile kuna bonus ya udhamini. Hii bonus ikoje? Maanake watu wote ambao umewashirikisha wewe mwenyewe, hawa ni watu ambao utalipwa 6.5% ya mauzo yao wao na timu yao wanapofikia renki au cheo kinaitwa senior leader. Sasa lakini kuna faida nyingine inaitwa gawio la faida ya dunia nzima. Hii kampuni ya BF Suma inakupa nafasi ya wewe mtu wa kawaida kugawana faida na kampuni. Maanake unapofikia senior diamond leader, maanake umetengeneza viongozi watatu chini yako, utakuwa una nafasi ya kulipwa 1.5% ya faida ya kampuni. Kwa maana yake mtu akiwa crown leader analipwa 2.5% ya faida ya kampuni. Nikisema crown leader ni mtu ambaye anatengeneza viongozi wanne chini yake. Lakini vivyo unapokuwa senior diamond leader, unapokuwa crown leader inamaanisha unalipwa 3%, senior crown leader unalipwa 3% ya faida ya watu ambao umetengeneza katika timu yako ya faida ya mauzo ya biashara ya timu yako. Sasa kuna zawadi nyingine za ziada, kuna zawadi kama ya gari na safari. Zawadi ya gari na safari zikoje na nyumba? Sitaelezea sana nyumba, nitaelezea gari na safari. Katika gari, katika safari zikoje? Kuna safari za aina mbili. Una nafasi ya kushinda safari mbili kila mwaka unapokuwa na BF Suma. Safari ya kwanza ni safari ya tunasema Intercontinental hiyo Travel Award. Hiyo ni safari ambayo unaenda nchi inaweza kuwa Abu Dhabi au Dubai, kampuni inachagua. Unaenda kwenye 5 star hoteli wiki nzima, unaenda sehemu za kifahari, utapewa certificate, unapewa na cheti chako cha na tuzo ya kushinda hiyo safari. Lakini kuna safari nyingine inaitwa International Travel Award. Hii ikoje? Hii utapewa kwanza Mac computer unapo qualify, kompyuta ya Apple.
Lakini pia utapewa utaenda kwenye hoteli ya kifahari siku 14, utapewa certificate yako au cheti, utapewa na tuzo ya kushinda hiyo safari. Kwa hiyo kuna safari ya gari. Kila mwaka kila mtu anaweza akashinda gari ya milioni 25 akiwa na BF Suma. Kwa hiyo wewe mtu ambaye una ndoto ya kupata gari, hii ni nafasi yako sasa. Lakini vile vile unaanzaje biashara ya BF Suma? Kuna vifurushi viwili tu vya kuanza. Kuna kifurushi cha kwanza cha 250,000. Kifurushi cha 250,000 utapewa bidhaa za 110,000 ambazo utachagua wewe mwenyewe. Lakini vile vile utapewa kitabu cha kuonyesha biashara, utapewa ID namba yako, lakini utapewa website yako kwa ajili ya kuangalia biashara yako inavyofanya kazi. Hapa utapewa bidhaa za kuwashirikisha watu wengine, utapewa bidhaa za kufanya za kuuza na bidhaa ambazo utatumia wewe mwenyewe. Kwa kifurushi cha pili, kifurushi cha kawaida cha 140,000, hapo utapewa bidhaa za thamani ya 100,000, utapewa kitabu cha kuonyesha biashara, DVD, lakini vile vile utapewa kadi yako ya wanachama na badge na kit hii na website yako. Nadhani umeona jinsi ambavyo unaweza ukafanikiwa kupitia BF Suma, ambapo unaweza kuanza kwa mtaji mdogo sana na ukajenga biashara kubwa. Naamini umejifunza na umepata kitu katika hii video fupi. Mpigie mtu ambaye amekutumia video hii hata WhatsApp, ongea naye, muulize zaidi, atakushiriki, atakuelimisha. Asante. Naitwa Mwijage.